Na niliwaambia vijana wa kiume, leo mnaharibu tutoto twa watu, vingine vitoto vya shule, vingine vya sekondari, unaviharibu haribu kana kwamba we utakufa kabla hujapata vitoto. Hujui kwamba unapoharibu watoto wa watu unapanda mbegu, na we Mungu atakujalia utapata na we vitoto vya kike vitapelekwa shule, na wewe usalama wa vitoto wako utakuwaje? Kama wewe ulishughulikia watoto wa wenzako, unafikiri wa kwako watatoka salama? Alafu mwisho ndo unatoka na panga, naua mtu hapa, nachinja mtu. Hilo panga lianze kwenye shingo yako, kwa sababu na wewe uliharibu vya wenzako. Kila unachokifanya ni mbegu. Mbegu unapandaje? Unapanda nini? Niliwahi kuambia habari za baba mmoja aliyetaka kufyeka mtoto wake na panga. Na kale katoto kakakimbia kakaja kwangu. Akasema, mchungaji samahani, baba amenifukuza. Nini? Oh, nini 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 ndo nime. Kwa hiyo hapo ulipo na ndo niko na. Ilikuwaje? Oh, nini nikameenda kamerudi. Kwa hiyo baba ndo amesema naua mtu hapa, amenifukuza na panga. Sasa sisi kwa kwenda sina. Nikaenda. Kufika pale ananiambia, mchungaji, mchungaji, nakuheshimu sana. Usikaribie uwanja huu. Kama unataka toa hiyo kinyago hapo nyuma. Toa huyo si nini, katukana matusi mengi. Akasema ukija na kufyeka pamoja. Nikamwambia we, mimi ni mtu mzima sitishiwi nyau. Kama unafikiri kuna watu naweza ukawatisha, sio mimi. Nakuja na nione kama utanifyeka. Nikamsogelea. Nikamwambia binti, baki hapo. Ngoja nimalizane naye. Nikasema tuingie ndani. Akasema lakini tuingie peke yetu. Nikasema sawa, huyo si nimemwacha kule, twende. Tukaingia ndani tukakaa. Nikasema kabla ya mambo yote hatujaanza kuzungumza, nikamuuliza kichwa chako kinafanya kazi sawa sawa? Akasema eh. Nikasema kina uwezo wa kutunza kumbukumbu hazijafutika? Akasema eh. Nikasema una uwezo wa kurudi maisha yako ya ujana ukakumbuka kila ulichokifanya? Akasema eh. Nikasema hebu rudisha kumbukumbu zako wakati wa ujana wako, kuna mabinti wote uliowahi kuwapa mimba? Akashituka akasema, huh? Nikasema a, sijauliza Kiingereza, nimeuliza Kiswahili. Kuna mabinti wowote ambao uliwahi kuwaharibu huko nyuma ukawapa mimba ukakataa? Akainama chini. Nikasema nakuuliza, naomba unijibu. Akasema ukweli mchungaji, niseme ukweli. Ehe. Watatu. Wangapi? Watatu. Ulifanyaje? Niliwapa mimba. Halafu nikawakataa. Kwa hiyo wazazi wao ulipowapa mimba waliwawekea sherehe? Sasa hapana, waliwafukuza, wengine walilelewa na bibi zao, wengine si na nani. Nikasema kwa hiyo wewe ulijisikiaje? Ah, basi tu mimi nilikataa na nini na nini. Nikasema sasa ujui kwamba mbegu uliyoipanda ya uharibifu ndio imeharibu mtoto wako? Akajishika kichwa, akaanguka toka kwenye makochi, akapiga magoti. Akasema niitie mtoto wangu nimuombe radhi. Aliyesababisha haya ni mimi. Hiyo dhambi inayomtafuna sasa nilisababisha mimi. Tukamwita mtoto akamwomba msamaha, tukawaombea, mambo yakaisha. Lakini kitu ambacho nitaka kusema hapa, hiyo sio pointi yangu, kuna mahali naenda. Pointi yangu ni kwamba kila unachokifanya ni nini? Ni mbegu. Na haya sikupanga kuyasema, yamekuja tu ghafla binivu. Inawezekana ni breaking news ya vijana wako hapa. Inawezekana ni breaking news ya mabinti wako hapa. Inawezekana ni breaking ya wazee ambao wako hapa wanafanya uharibifu. Kila unachokifanya ni mbegu. Ipo siku utakivuna.